Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi khalaqani wa ja'alani minal muslimin wa as'aluhu an yaj'ala hayati kullaha minas sajidin. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika clip ya video niliyoituma kabla ya hii, tulielezea sampuli ya watu wanaofaidika na midahalo inayoendelea katika mitandao ya kijamii, na hili tumeliweka wazi ya kwamba katika midahalo kuna hudhuria makundi matatu. Kuna kundi la wanaotoleana hoja, wakitupiana hoja, alafu kuna timu zao wakereketwa wao. Timu hii ni watu wenye hisia za kutokubali rai ya mtu mwingine yoyote isipokuwa ile inayotolewa kutoka kwa anayefanya mjadala kwa upande wao. Timu hii inakuwa imefungwa kiakili na kiufahamu, hawafahamu chochote kinachotoka upande wa pili kwa sababu wamejawa na shauku ya ukereketwa. Ukereketwa umekuwa ni pazia la kutofahamu hoja za upande wa pili. Timu hii tabia yake kubwa, kila kinachotolewa upande wa pili wao wanahisi ni uongo. Kwa hiyo huyu anayefanya mdahalo akitupiana hoja na mtu mwingine na timu yake, watu hawa huwa hawafaidiki na hii midahalo. Ni mara chache sana kutokea katika ukereketwa huu kukapatikana mtu aliyefahamu na akabadilika. Lakini sampuli ya tatu ni watu ambao wamehudhuria mdahalo bila kubezi na ukereketwa wa aina yoyote, hawako upande wowote. Hawa ndio watu ambao wanafaidika na midahalo hii, na watu hawa ndio ambao wanaweza kusema nani kashinda na nani kashindwa kutokana na hoja za kimantiki ambazo wamezisikia. Na watu wa aina hii ndio ambao wanaweza wakabadilika kutoka kwenye msimamo mmoja wakaenda kwenye msimamo mwingine kutokana na dalili ambazo wamezisikia. Kwa sasa kuna mada inayoendelea katika mtandao wa kijamii ikizungumzia vigawanyo vya tauhid. Katika upande huu nimesikiliza midahalo hii na baadhi ya rai za mashekhe tofauti tofauti, nikagundua kuna vitu viwili. Kuna mashekhe wanalazimisha na kufosi maulidi yasiwe bid'a, haya ya kuwakusanya watu wakapiga madufu wakatikisa miili yasiwe ni bid'a, na kama yakiwa ni bid'a basi watafute kitu ambacho kwa upande wa pili nacho kinaweza kuwa ni bid'a, ili kusudi wafanane katika ubidaa, ya kwamba wote wawili hawa wako katika bid'a. Hichi ni kitu ambacho kipo, na rai hii ukisikiliza klipu zilizotumwa za Sheikh Samir Mudiri wa Shamsil Maarif, yupo katika kulazimisha ya kwamba maulidi kama ni bid'a basi na taksimu tauhid ni bid'a, kwa hiyo wote wamezusha. Na vile vile kama utakuwa umefuatilia mdahalo wa Muhammad Bachu pamoja na Kidawa, Sheikh Kidawa, utagundua ya kwamba Sheikh Kidawa analazimisha taksimu tauhidi iwe ni bid'a na wengineo. Nimejaribu kumfuatilia Ustadhi Shafi, nimeona yeye hakubezi ya kwamba taksimu tauhidi ni bid'a. Katika mafahimu ambayo amezungumza yeye alikuwa anapinga Kwamba arububia haikuwa ikiitakidiwa na washirikina na makafiri. Lakini ndugu zangu, ukweli ni kwamba masala ya tauhidi na taksimu zake na anwai zake ni masala yasiyohitaji dalili nzito sana mpaka watu wakapigishana kelele kiasi hichi. Ni mambo ambayo yapo wazi kabisa. Mashekhe katika hili wanatakiwa wawe waadilifu, wasije wakawafanya watu wakawaabudu. Kuabudu si mpaka mtu asujudu ndio uone kwamba ameabudu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min duni llah. Mashekhe, aya hii mnaijua vizuri. Waliwafanya wanazuoni wao wa Kinaswara na Kiyahudi kuwa ni miungu. Haikuwa na maana kwamba walikuwa wakiwasujudia, bali walikuwa wakileta fatawa za kuhalalisha aliyokuwa haramu na kuharamisha aliyokuwa halali, na wafuasi wakafuata, wakawa wamewaabudu kwa kufuata yale walioyasema ambao ni kinyume na sheria. Na katika hili mashekhe zetu, msije mkaingia katika mfumo huu wakereketwa wenu na wapenzi wenu wakawaabudu. Lakini hapa pia chengine ambacho nimekisoma kwa haraka haraka ni watu kutotambua bid'a ni kitu gani. Je, bid'a ni jambo ambalo hakulifanya Mtume na masahaba na tabi'in ndiyo bid'a? Au bid'a ni nini? Kuna kundi laona jambo akiwa hajalifanya Mtume, masahaba wala tabi'in, hilo linakuwa ni bid'a. Kuna kundi laona hivyo, na ukereketwa huo umeng'ang'anika katika vifua vya watu ambavyo elimu zao ni chache. Lakini Al-Allama Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali anaandika katika kitabu chake akisema, Al-muradu bil bid'a ma uhditha mimma la asla lahu fi sharia wa ma kana lahu asl min ash-sharia falaysa bibid'a. Anasema makusudio ya bid'a ni kile ambacho kimezushwa na kimekosa misingi ya kutohoa kutoka kwenye sheria, kimekosa chanzo katika sheria. Lakini kile ambacho kina chanzo katika sheria, hiyo sio bid'a. Na kauli hii yafanana na kauli ya mwanachuoni Ibn Hajar al-Asqalani. Pia yeye ameeleza ya kwamba bid'a ni kitu ambacho kimekosa misingi na chanzo katika sheria, hakimo katika kitabu wala katika sunna tukaweza kutohoa jambo hilo. Hiyo ndiyo bid'a. Lakini kile ambacho kitakuwa kimepata aya tukatohoa, ziwe mbili, ziwe tatu, ziwe saba, tukaokota tukaweka kitu kimoja, hiyo haiwi bid'a, haiwi bid'a. Kwa taksimu tauhid sio bid'a. Hata Sheikh Uthman Maalim amelibainisha hili akasema, Suratul Ikhlas imebeba tauhid na taksimu zake, yani bikamiliha, kwa ukamilifu wake, wa anwaiha, na aina zake. Popote utakapofungua vitabu vya madhahibu tofauti tofauti, iwe ni Sunni wal Jamaa kwa maana Ashaira, au iwe ni Alwahabia, iwe ni Shia, iwe ni Ibadhi, vitabu vyote utakuta kwamba at-tauhid ala thalathat aqsam, iwe wametaja kwa namna hii au hawakutaja, lakini katika kuandika kwao watakuwa wameandika hivyo. Na kwa kuwa vitabu vingi vimesomwa na vimetajwa na Sheikh Muhammad Bachu katika kulithibitisha hili, kuna kitabu cha upande mmoja hakukitaja ambacho mimi ninacho hapa mkononi. Kitabu hicho kinachosomeshwa katika hauza za madhhabu ya Shia ambacho kinaitwa Durusun fil Aqidati Lislamia. Nacho ndani yake pia kimetaja mafungu matatu. Kumetajwa uluhia, kumetajwa rububia, alafu kumetajwa as-sifat. Na ukichukua Suratul Fatiha peke yake itakutosha ya kwamba taksimu tauhid ala thalathat, taksimu tauhid thalatha, hakuna kitu chengine. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Mpaka hapa unaweza kuziona tauhid katika vigawanyo vyake vitatu. Ya mwanzo alhamdulillahi peke yake, hapo unaweza ukapata tauhidul asma'i was sifat. Nahmaduhu bisifatihi kamaliya wal jalaliya, tunamsifu Allah kwa sifa zake za ukamilifu na sifa zake tukufu. Sasa hapa twamsikia Sheikh Samir asema hapa kuna tauhidi gani? Raba asema kuna tauhidul hamdia. Wewe ni shekhe bwana. Wakati mwingine unapotaka kuwa convince hadhira yako, timu yako, kuiconvince ibakie katika msimamo wako, usitie maneno ambayo si ya kiilmu, maneno ambayo ukiyatamka Sheikh Samir yanakutoa katika ushekhe. Ina maana Sheikh Samir, wewe umepata tauhidul hamdia, ili hali neno alhamdu ukitafsiri sifa zote njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu, wapata sifa asifat, na unajua, lakini umepindisha maksudi, kwa sababu kuna kitu ambacho unatafuta ukitetee. Kwa hiyo huwezi kuja katika usawa, lazima upindishe. Hakuna tauhidul hamdia, hakuna duniani, wala hakuna mwanachuoni amekuja kuandika tauhidul hamdia. Wewe ni wa mwanzo. Hapo utapata tauhid katika kismu yake ya al-asma wa sifat. Alhamdulillahi, sifa zote njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu. Rabbil alamin, Ar-Rabbu alladhi khalaqa al-alam, khalaqa kulla shay'in. Rabbu ar-rububiyya, Bwana wa ulimwengu. Rabbu samawati wal ardi wama fihin, huyu ndiyo Mola wa mbingu na ardhi na viliomo ndani yake, viko chini ya uangalizi wake yeye. Kuhusu riziki, kuhusu ufalme, kuhusu hukumu, na kila unachokiona wewe kinazunguka katika mazingira ya limwengu hizi za juu na za chini, zipo chini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ndo anaziendesha. Utapata kigawanyo gani hapo kama sio arububia?
Wataka utupe kigawanyo gani kisiwe arububia? Hatuwezi kuepuka vigawanyo hivi, sio bid'a. Hizi ni istimbatat ambazo zimetolewa katika Qur'anul Karim na mambo yapo wazi, hahitaji kubishana. Lakini iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim, utapata nini kama sio al-ubudiyya? Na katika mustalahati katika vitabu hivi vya aqida kumetumika al-uluhiyya. Kila mwanachuoni anapoeleza neno uluhiyya anaeleza kwa maana ya ubudiyya, yani la maabuda bihaqqin illa Allah, ambapo tutapata kalimatu tauhidi la ilaha illa Allah. Wanachuoni wote wanaeleza hivyo na mambo yako wazi. Sasa utamkuta Sheikh Samiri asema kuna tauhidul hamdia, iongezeni hiyo iwe ya nne. Watu wamekauka koo zao, mate hayamezeki. Mnamtukana mtu kwa sababu tu anadhihirisha kweli. Naam, kuna baadhi ya auqat Ustadh Muhammad Bachu anaenda kombo, tukisikiliza hii midahalo tunamuona hapa shekhe ametoka kidogo kati ya umimi, lakini katika hili kuna haki na haja ya kumtetea, yupo sawa. Mustalahat ambazo zimetumika katika ulumu ni jambo la kawaida kuwa na mustalahat, na hizi mustalahati kama zitakuwa zimetumika kwa kutoholewa katika Qur'anul Karim, ikawa maana ikiangaliwa itakuja vile vile, halina tatizo hilo. Kauli ambayo ya ajabu nimesikia kutoka kwa shekhe wetu, Allah muhifadhi zaidi, Sheikh Kidawa, atamka uandishi wa vitabu ni bid'a. Jamani mashekhe, aina tadhhabun wa kaifa tahkumun, mnaenda wapi na ni hukumu gani hizi mnazotutolea? Yaani kukusanya funun na ulum katika safahat ni bid'a. Hasa kama itakuwa ni bid'a, nini maana ya safha, suhuf ina maana gani? Labda tuangalie, utuletee kamusi Sheikh Kidawa, utuelezee Allah alivyosema suhuf kamaanisha nini? Je, suhuf ni mbao? Ni lazima iwe mbao? Ni lazima iwe ngozi suhuf? Au chochote kinaweza kuwa suhuf kama kitakuwa kina upande mmoja na upande mwingine kwa pamoja, tukiunganisha tupate suhuf mbili. Zikiwa mbili tutapata upande mmoja safha na upande wa pili. Zikiwa nyingi Allah amezita suhuf. Suhufi Ibrahima wa Musa. Je, ni mbao? Hapa Sheikh Kidawa umetuburuza. Mashekhe, tumieni ilmu zenu katika kuelekeza watu jambo lenye kufaa. Msipinge kwa sababu ya utashi tu au kwa sababu ya kundi fulani hamlipendi, ndo basi kila kinachokuja kutoka kwenye kundi hilo kiwe hakifai. La, si hivyo, yapo yanayofaa. Na katika hili ni swala ambalo Waislamu watakuwa wasimame walitetee kidete. Pasipo tauhid na aksamu zake hizi tatu, na Uislamu hakuna. Wewe ukisema Uislamu upo pasipo vigawanyo hivi vitatu vya tauhidi, Hebu njoo wewe utuelezee utakuwepo vipi Uislamu kama hautakuwepo ushirikina? Au kama kuna vigawanyo zaidi ya hivi vimegawiwa, njoo wewe utuelezee. Sio upinge tu ni bidaa, tuelezee kwa mujibu wa kitabu na sunna, tauhidi ipo hii, ipo hii, ipo hii, ipo hii. Arkanul Islam. Neno arkanul Islam lapatikana kwenye riwaya gani au kwenye aya gani? Bunya al-Islamu ala khamsin. Neno arkan limetoka wapi? Je, ni bid'a pia hiyo? Mashekhe, msitupoteze. Arkanu sala zimepatikana wapi mpaka tukapata arkanu sala? Ni hadithi gani Bwana Mtume kazungumza arkanu sala? Au ni aya gani Allah amesema arkanu sala? Je, ni bid'a hiyo? Mashekhe, mnatupoteza. Turejesheni katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Midahalo mnayoiendesha msiendeshe kiutashi wa kung'ang'ania kile ulichokuwa nacho hata kama si sahihi. Waelezeni waumini, mnasikilizwa na wengi na watu wengi wanakuaminini nyinyi. Msitutoe katika tarika ya sawasawa. Fanyeni da'wa aliyoifanya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah tujalie fahamu tuweze kufahamu na tupe hidaya. Kesho atufufue pamoja na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.